Hayo yamebainishwa Septemba 6, 2021 Mpwapwa mkoani Dodoma na Waziri wa Kilimo Prof.Adolf Mkenda katika uzinduzi wa mafunzo ya kilimo cha zao la alizeti kwa maafisa ugani kutoka wilaya za Mpwapwa, Chemba pamoja na Kongwa. Prof.Mkenda amesema hadi kufikia 2019/2020 kulikuwa na maafisa ugani 6704 sawa na asilimia 34 ya mahitaji yote, hivyo zinahitajika nguvu za ziada katika kuhakikisha tatizo la maafisa ugani linapungua nchini.
Tunajua kuwa nchi yetu inakabiliwa na uhaba wa maafisa ugani, ambapo hadi kufikia 2019/2020 tulikuwa na jumla ya maafisa ugani 6704 tu, sawa na asilimia 33 ya mahitaji yote, ambayo ni mahitaji yetu ni maafisa ugani 20,538. Kwa hiyo tunahitaji maafisa ugani 20,538, lakini sasa hivi tuna maafisa ugani 6704 tu. Hivyo utendaji wetu wa kazi katika mazingira haya unahitaji kuongeza ubunifu na maarifa ili kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi. Ninaamini kuwa tunao utaalamu na maarifa ya kutosha kutuwezesha kushindana na hali iliyopo ili sekta hii iwe ya kibiashara zaidi na yenye kutoa faida kwa wakulima na taifa kwa ujumla.
Prof.Mkenda ameainisha mkakati wa wizara katika kupunguza tatizo hilo.
Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maafisa ugani, Wizara ya Kilimo imeanzisha mfumo wa kidijitali wa M-Kilimo ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 5 2019 na kufanyiwa majaribio katika baadhi ya halmashauri za mikoa ya Dodoma, Tanga na Iringa na kuonyesha matokeo chanya. Mfumo huu unawezesha wakulima kutumia simu zao kuwasiliana na maafisa ugani, kuomba huduma ya ushauri na kupata taarifa za masoko. Hivyo naombeni tumieni mfumo huu, utatusaidia sana kuwafikia wakulima wengi katika hali hii ya uhaba wa maafisa ugani. Hivyo jitihada za kusajili wakulima wote kwenye mfumo na kuelimisha juu ya matumizi ya mfumo huu tutaendelea nazo. Hata hivyo, kwa kweli tunafarijika kuona mnafanya kazi kubwa iliyowezesha maafisa ugani 6980 wakiwemo maafisa ushirika kusajili kwenye mfumo wa M-Kilimo na kusajili wakulima zaidi ya milioni 4.500, na tayari wakulima wengine wameanza kupata huduma ya ushauri kupitia mfumo huu.
Mkurugenzi wa mafunzo huduma za ugani na utafiti kutoka Wizara ya Kilimo, Dr. William Mafuru amesema jumla washiriki 51 wamenufaika na mafunzo hayo.
Kituo hiki cha Mpwapwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitajumuisha washiriki 51 kutoka katika halmashauri za Mpwapwa, Kongwa na Bahi, ambapo Mpwapwa kutakuwa na washiriki 24, Kongwa kutakuwa na washiriki 13 na Bahi kutakuwa kuna washiriki 13, pamoja na sekretarieti ya mkoa itatoa mshiriki mmoja. Mafunzo haya yameshirikisha wawezeshaji kutoka sekta ya umma, ambapo watakuwepo wawezeshaji kutoka TARI pamoja na wakala wetu wa mbegu ASA. Vile vile yatashirikisha wawezeshaji kutoka sekta binafsi, ambapo tutakuwa na wenzetu kutoka Pasi Trust, na yamezingatia stadi mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti. Mafunzo yanayofunguliwa leo na wewe mgeni rasmi tarehe 6 Septemba katika halmashauri ya Mpwapwa yataendelea katika mikoa, halmashauri zote za mikoa inayolima alizeti hapa nchini.
Nao baadhi ya maafisa ugani wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuongeza ujuzi na kuleta tija kwa wakulima wa zao la alizeti.
Kupitia mafunzo haya ya zao la alizeti, nina imani kabisa kwamba wakulima tutapata faida, kwa sababu kabla ya mafunzo afisa ugani kumfikia mkulima ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya changamoto za usafiri.
Baada ya mafunzo haya ya alizeti, wakulima wategemee kwanza kuongeza tija. Kile kilimo ambacho walikuwa wakikitegemea cha kuzalisha kwa mazoea, kwa sababu tayari itakuwa maafisa kilimo tushapewa nguvu kazi, tumepewa usafiri, kwa hiyo watapata yote na lazima kipato kitaongezeka.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.